Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari hapa. Team Zari wameweza kuwavaa Tanasha na Hamisa baada ya kuonekana sasa hivi urafiki wao umerudi tena kwa kasi.
Timu Kwa kasi ya kiwango cha 4G.
Maanake wao pia wamekuwa na mawazo kama ambayo nilikuwa nao mimi kwamba huenda Hamisa na Tanasha wamerudiana kwa sasa hivi kwa sababu ya hizi tetesi tetesi ambazo zipo na mapicha picha kama yote kwamba Diamond mara amerudiana na Zari sijui nini eh.
Nataka wamerudiana. Lakini unajua
Sasa huenda wameamua tujifariji bwana.
tuungane na sisi tuwe tunapiga story. Unajua bana, mi lazima kabisa naweza kusema hii kitu kipo. Tanasha na Hamisa lazima waga wanaulizana, vipi ndugu yangu, matumizi yanatoka wewe? Sure kabisa. Yani hii ni labda kama kila mtu, lakini yani lazima Hamisa na Tanasha wanapokuta wanapiga piga story, vipi ndugu yangu, vipi asivi baba Dylan, upo naye sawa, labda na matumizi nini natoka
Eh? Kwa hapo hapo wewe unapakumaliaga sana. Au amesha kimbilia kule ndugu yangu, au ameegemea kule asilimia zote.
au ndo naona si mapicha picha, umeona ndugu yangu, kwa lazima utakuwa na naona ndugu yangu, yani naona si hivi hivi zile nguo zovaa nyeusi anazunguka ni nyumba aliofikia au ni kwa Zari? Mwenzangu ni kwa Zari, wewe usiniambie. Kwa maana yake yani zile sio lazima ziwepo.
Ila hapo kweli hapo Zari mwenyewe anajua hawa watu wamemchapa.
Na Zari anafanya kwa makusudi. Yaani Zari anajua kwamba watu ni timu wameungana, sasa mimi nawapoteza sasa. Kesho ataposti hata cheni za Mondi amesahau kwenye kitanda, aseme Baba T, you have forgotten your chain. Mao hatari haya. Hata za kwake anaziweka pale mezani, anasema Baba T umesahau cheni zako, ila nitakuletea usijali. Nitakuletea kazini au utazikuta usiku ili muumie zaidi. Maisha ni moto.
Kwa sababu kweli kabisa unapoona wanawake mlikuwa watatu alafu wawili wanapatana, maanake wanakuongelea wewe, alafu mwanaume yupo kwako wewe.
Yeah, lazima yupo kwako unahisi kwa inabidi ufanye tukio la kuumiza zaidi. Kwa wakina Tanasha wana hali ngumu sana. Tanasha atazidi kuandika jumbe nyingi sana za maombolezo hapo. Nyingi sana si anaandika jumbe za kuumiza, kusamee samee tu maumivu yote unayokutana nayo, samee nini samee. Bado na Hamisa zamu yake. Haya mapenzi.
Sasa hivi Tanasha anaandika jumbe za kusamehe samehe hizo.
Samee sana, samee, lakini hapo inabidi apate bwana, apate mshikaji wake, amtulize na yani unajua Hamisa apate mshikaji.
Amtulize.
Yani wakipata wote hawa Tanasha kana mshikaji wake kidogo unakuwa na amani ile, hata yani ile hofu. Unajua watu hata kimwona Tanasha na post kitu fulani wanakuwa tafasiri, wakimwona Diamond kuna Zari afu Tanasha kapost ujumbe fulani sema anaumia huyu, kumbe hata kama aumii tu ameamua kuandika ujumbe tu unaohusiana na hali iliyopo sasa hivi, watu watasema kama anajisikia vibaya.
Yeah.
Kwa maana yake inabidi apate mshikaji ili maneno ya watu yapungue.
Atulie.
Yeah.
Atulize akili.
Kabisa.
Sasa Team Zari bwana hapa wamekuja wakaposti hapa ule ujumbe ambao mwanadada Tanasha aliweza kumwandikia Hamisa kwamba happy Mother's Day to you Mama Dylan. Halafu akaja akamweka hapa Tiffah akiwa bado ni mtoto mdogo anacheka kweli kweli. Alafu na kusema kwamba siku zote bwana, watu ambao waishapigwa na maisha wanapendaga kujifariji wenyewe. Alafu anasema kwamba wanashare dudu alafu wana pretend kuwa marafiki. Hakuna. Alafu wetu wote kwamba wanashare dudu alafu wote wana pretend kuwa marafiki na bado wote wanaitaka hiyo dudu, hiyo kitu haipo.
Kwa maana yake hakuna urafiki wa hivyo.
Kwamba wote wamemshare Diamond lakini wana pretend kuwa marafiki alafu wote bado wanamtaka Diamond.
Wameshare na damu. Marafiki. Bado wanamhitaji Diamond. Kwa maana yake urafiki hivyo haupo.
Hivi ni kweli?
Yaani sasa kama kweli.
Hawa bado wanamtaka Mondi eti ukiangalia matendo yao.
Si ndio? Yaani kama sidhani kama mimi la sionioni mwenye kumtaka Mondi, lakini
Mimi na wote nawaona tu wanamtaka wote hadi Zari wote.
yani Zari mimi ndo sana. Naungana na Mange Kimambi, unampika mavyakula mengi hivyo. Mange Kimambi aliumia sana Mondi kupikiwa chakula na Zari the Boss Lady. Mavyakula mengi, hiyo nguvu naitoa wapi?
Ila mimi naona wote tu wote
Yaani mimi naona Mike wa Mondi wote.
wanamtaka.
Wote, yani Mike, yani Wema, mheshimiwa, wewe ni wengi hivi yani.
Kuanzia Wema. Labda mtu ambaye amesha move labda ni mheshimiwa kale kapeni kale
Yule asivya. Peni ndo hata, yani ndo hata julikani kabisa. Yani hata watu wamuongelee.
kamesha toka kabisa akilini.
Unajua kama uongeleongelewi.
Wolper Wote washa move on.
Hao tasha move on. Wakina si wakina Ilini si wanani. Yaani watu washaga move wengi, lakini kuna watu ambao unaona huyu hapa kiasi kwamba Mondi akikaza kama siku 2 au 3 wiki anamchukua. Kuna hao maex wake ambao hivi karibuni karibuni hawa kina HAMISA, TANASHA, Wema, ZARI. Yaani ni watu ambao Mondi akisema kwamba Wema mimi bana nataka rudi kwako, au TANASHA mimi nataka rudi kwako, ZARI nataka, yani ni watu ambao unaona yani nguvu ndogo sana inatumika. Yaani ni maji mara moja kama maharage ya Mbeya imeshaiva. Kuni magazeti. Kwa maana yake ni vitu vidogo dogo sana.
Kwa hiyo rafiki wa hivi timu zake amesema haupo.
Au of course kama kweli bado unamhitaji urafiki hivyo haupo. Yaani kwamba yani wewe ni utakuwa
TANASHA bado anataka, yani kitokeaga na Mondi akiniambia turudiane safi. Au na HAMISA naye anasema nikitokeaga.
si tokea tu yani. Alafu unajua
Hapo eti hao watu hao marafiki.
alafu unajua kinachokuja kuumiza zaidi, sawa?
Kweli hamna.
Kuna wale wa madada kwa mfano Amber Lulu juzi kati alikuwa anafanya interview anasema hivi, DIAMOND ni mwanaume wa taifa. Yaani hakuna mwanamke asiyemtaka. Sasa jiulize sasa nyie ambao mmedate naye, mshawahi kuwa naye, mnajisikiaje?
Nikisikia yale maneno.
Yaani kwamba hakuna mwanamke ambaye asiyemtaka DIAMOND. Wewe unajisikiaje sasa?
Lakini kuna wengine hapo unajua Amber Lulu bwana, kuna mwanamke ana msimamo.
Kuna wengine wanakaza lakini Wapo wengine wakimfuata wanakataa kabisa, nini siwezi.
Mimi kabisa, mimi nishagawahi kuona jamaa anafukuzia mwanamke. Yule mwanamke bwana ni wa kawaida sana.
Okay.
Jamaa ana pesa na nini na nini. Alikipigwa chini na pesa zake na kila kitu.
Alikataa. Lakini wanawake hivyo wanakuwa wanajihofia kuteswa. Yaani ukiona mwanamke anamkataa mwenye pesa afu yeye labda ni wa kawaida kwa maisha yao ya kawaida, kwamba hivi yeye nikienda kwamba nikienda kwake kule afu ana pesa wanapenda uhuru, wanapenda uhuru nini.
Wanahofia kuteswa, kunyanyaswa. Kuna wanawake wanapenda uhuru, hawapendi pesa, wanapenda uhuru wa maisha, upendo.
Kwa hiyo nikienda pale kwake afu ana kila kitu ataninyanyasa sana.
Siku zote watu wenye pesa nasikia hata kupenda waga, yani
Yaani si ni kitu kidogo.
ni kulazimisha sana yani.
Yaani sio kwamba ni kitu kwamba cha kwake eti ni nimependa.
Yaani mtu kama mtu akiwa na pesa yani wewe muda wote hata ukisema unaondoka fresh. Sisi maskini ndo aga tunalia.
Ya, unakuta upendo wa kweli tu upo kwetu, lakini wanawake siku kwambia wewe tafuta hela, hakuna cha upendo wa kweli. Mpaka mpende ndugu yako.
Mpende mama yako. Unapenda upendo wa kweli.
Upendo wa kweli ili iweje sasa nigundue, tafuta hela wewe, mpende nini?
Tafuta hela. Bwana, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yani hawa sijui kwa nini hawatumiagi hata akili. Wanashindwa kabisa kuficha maumivu yao. Wakiona tu DIAMOND yupo karibu na ZARI ndo wanajifanya kujifariji kwa kupostiana.
Unakia mtu anamposti mwenzie.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba da, upendo naona umerudi ghafla. Huyu mwingine akaja akasema kwamba association, kwamba eti association of project, kwamba association of rejected baby mamas.
Okay.
Huyu mwingine akasema kwamba oh my god, huu mwezi wa swaumu huu tutaona mengi sana.
Jamani, wanaandaa watoto wa watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.